Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Nchi ya Uganda imesema kuwa itawachukua wakimbizi 2000 wa Afghanistan wanaokimbia mzozo nchini mwao kufuatia ombi la Marekani. Hii inafuatia hatua ya wanamgambo wa Taliban kuchukua uongozi wa nchi hiyo katika wikendi iliyopita baada ya serikali iliyokuwa madarakani kuanguka. Uganda imepongezwa kimataifa kutokana na sera yake ya kuwakaribisha wakimbizi. Kundi la kwanza la karibu wa Afghanistan 500 linatarajiwa kuingia katika uwanja wa ndege wa kimataifa Entebbe saa chache zijazo. Waziri wa wakimbizi Esther Anyakun ameliambia shirika la habari la utangazaji la BBC kuwa Rais Museveni amekubali kuchukua jumla ya wakimbizi 2000 raia wa Afghanistan kufuatia ombi hilo la Marekani. Ameongeza kuwa watakapofika watafanyiwa vipimo vya korona na kuwekwa karantini. Vifaa na gharama zote zitashughulikiwa na serikali ya Marekani. Uganda itakuwa ni nchi ya kwanza ya Afrika kuwapokea watu wanaotoroka ghasia katika taifa la Afghanistan. Uganda ambayo imekuwa na historia ya muda mrefu ya kuwakaribisha wakimbizi, kwa sasa ni nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia mzozo na majanga. Wakimbizi nchini humo wanaoishi katika makazi ama vijijini na wenyeji, baadhi yao wamepewa vipande vya ardhi na kuruhusiwa kufanya kazi. Wakati huo huo, zoezi la kuondoa raia wa kigeni katika mji wa Kabul nchini Afghanistan limeanza tena siku ya Jumanne mapema asubuhi baada ya kusitishwa siku ya Jumatatu mchana, na hiyo ni kwa mujibu wa mmoja wa maafisa wa idara ya usalama kutoka nchi za Magharibi. Uwanja wa ndege ambao ulikuwa umevamiwa siku moja kabla maelfu ya watu wakikimbia kwa kuhofia usalama wao baada ya Taliban kuuteka mji mkuu wa Afghanistan Kabul, sasa umeripotiwa kuanza kazi mara moja. Watu wengi ambao walikuwepo siku ya jana wameripotiwa kurejea majumbani, na shirika la habari la Reuters linasema kuwa waandishi wake wa habari wamesikia milio ya risasi ikitokea upande wa uwanja wa ndege wakati hali ikionekana tulivu katika mji wa Kabul. Vikosi vya jeshi vya Marekani vinavyolinda uwanja wa ndege wa Hamid Karzai vimesitisha safari za ndege kwa siku ya Jumatatu kutokana na kushindwa kudhibiti hali ya mambo. Takriban raia watano wameuawa katika uwanja wa ndege siku ya jana Jumatatu, lakini bado haijafahamika ikiwa walipigwa risasi ama wamefariki kwa mkanyagano. Afisa wa Marekani amesema kuwa watu wawili wenye silaha wanaoshukiwa kurusha risasi katika umati wa watu wamepigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa Marekani. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutumia zana zote zinazoweza kuondoa tishio la kigaidi ulimwenguni chini ya taifa la Afghanistan na kuhakikisha haki za msingi za binadamu zinaheshimiwa katika taifa hilo baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa nchi hiyo. Amesema kwamba ameendelea kupokea ripoti za kutisha kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini humo na kwamba wasiwasi wake ni ripoti kuongezeka za ukiukwaji wa haki za kibinadamu dhidi ya wanawake na wasichana katika taifa hilo la Afghanistan. Amesema kwamba hawawezi na hawapaswi kuwatelekeza raia wa Afghanistan. Taliban imetangaza ushindi nchini Afghanistan baada ya kuteka mji mkuu wa Kabul na kutamatisha karibu miaka 20 ya uwepo wa Marekani na washirika wake nchini humo. Wapiganaji wamechukua ikulu ya rais, serikali ikiwa imeanguka, huku Rais Ashraf Ghani akikimbia. Msemaji wa kundi hilo ameuambia mtandao wa habari wa Al Jazeera kuwa vita vimekwisha. Kabul ulikuwa ni mji mkuu wa mwisho nchini Afghanistan kudhibitiwa na Taliban. Kasi ya udhibiti wa miji imewashtua wengi wa waangalizi. Maafisa sita wa polisi wanaohusishwa na vifo vya ndugu wawili kutoka eneo la Embu nchini Kenya wamefikishwa mahakamani katika jiji la Nairobi, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya taifa hilo. Siku ya Jumatatu, mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Kenya Noordin Haji aliagiza kukamatwa mara moja na kufunguliwa mashtaka mjini Nairobi kwa maafisa hao wote wa polisi waliohusika na vifo vya kaka hao wawili kutoka kijiji cha Kianjokoma. Awali maafisa hao walikuwa wamesimamishwa kazi baada ya kukamilishwa kwa uchunguzi wa vifo vya kaka hao wawili, Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na Emmanuel Mutura mwenye umri wa miaka 19, na wawili hao wamepatikana wamefariki mapema mwezi huu baada ya kukamatwa na polisi wakati wa saa za kutotoka nje. DPP Haji ametoa agizo hilo kwa Jenerali Inspector wa Polisi Hilary Mutyambai Katika taarifa Jumatatu, amesema kwamba kuhamishwa kwao kutasaidia kuzuia mwingiliano wowote wa ushahidi ama kutishwa kwa washukiwa, huku mamlaka huru ya utendaji kazi wa polisi nchini humo ikichunguza tukio hilo. Katika taarifa yake amesema kwamba kwa sababu hiyo na kwa kutilia maanani umuhimu wa swala hilo, wanatarajia kupokea matokeo ya uchunguzi wote kuhusu swala hilo mwishoni mwa siku ya leo. DPP ameongeza kuwa maagizo yake yameonekana na uchunguzi wa awali uliowasilishwa na kitengo cha masuala ya ndani, yani IAU. Mkuu wa jeshi la Msumbiji amesema shambulio linaloendelea katika mkoa wa kaskazini mwa Cabo Delgado limekabiliwa na upinzani kidogo kwa sababu wapiganaji walioko huko huenda wametupilia mbali silaha zao na kujifanya kama raia. Amesema hiyo ndio sababu wanaendelea kuwafuata na kufanya uchunguzi kwa yoyote anayewasili, haswa wale wanaodai wanatoka Palma ambako muda mrefu hadi hivi karibuni eneo hilo limekuwa halina watu. Na Brigadia Chongo Vigdal ameiambia televisheni inayomilikiwa na serikali siku ya Jumapili usiku. Amesema asilimia 95 ya wanamgambo walikuwa Msumbiji. Mwaka jana kikundi hicho kiliteka miji yenye kuongoza kwa gesi, mji wa Palma na mji wa bandari wa kimkakati wa Mocimboa da Praia. Eneo la Mocimboa da Praia limetekwa katika wiki iliyopita baada ya kampeni iliyoongozwa na wanajeshi wa Rwanda ambao walipelekwa katika mkoa huo mwezi uliopita kama sehemu ya makubaliano ya nchi mbili. Brigadier Vigdal amesema wanajeshi wa Rwanda walikuwa na vifaa bora na kuongeza kuwa wanajeshi wa Msumbiji wana hisia kubwa ya uzalendo na walikuwa wakifanya kazi kwa karibu na wenzao. Amesema pia wanajeshi wa Rwanda walikuwa wepesi kutoa taarifa kuhusu ujumbe huo, ikiwemo kushirikishana picha za wanajeshi kwa sababu walikuwa wanadadisi habari za ndani ya jeshi. Amesema kuwa wao pia wanakaribisha waandishi wa habari wa kitaifa kufuatia mfano huo. Nchi wanachama katika kambi ya ukanda wa kusini mwa Afrika SADC pia wamejiunga na juhudi za kupambana na wanamgambo wa Kiislamu kaskazini mwa Msumbiji. Zaidi ya watu 3,000 wameuawa huku wengine 820,000 wakitoroka makazi yao tangu kuanza kwa uasi huko Cabo Delgado mnamo mwaka 2017. Na mafuriko ambayo yamekumba eneo la kaskazini mwa Uturuki wiki iliyopita yameua watu wasiopungua 77, na hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa hivi punde na mamlaka ambayo inaendelea kutafuta makumi ya watu ambao hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa idara ya serikali usimamizi wa majanga ya asili AFAD, watu 40 bado hawajapatikana baada ya mafuriko yaliyotokea kufuatia mvua kubwa kunyesha siku ya Jumatano wiki iliyopita katika majimbo yaliyoko katika Bahari Nyeusi. Katika wilaya ya Bozkurt, moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi, maafisa wa idara ya uokoaji wametafuta mwishoni mwa wiki chini ya vifusi vya makazi ya watu yaliyoharibiwa na mafuriko. Mafuriko hayo ambayo ni mabaya zaidi kuwahi kutokea nchini Uturuki kwa miongo kadhaa sasa, yametokea wakati nchi hiyo ikiwa inaondoka katika janga lingine la moto ambalo limesababisha vifo vya watu 4 na kuharibu maeneo ya watalii kusini mwa nchi hiyo. Kwa mujibu wa wataalamu wa majanga ya asili kama hayo yanayofuatana katika nchi hiyo, yanaweza kuwa yakitokea mara kwa mara na yenye uharibifu mkubwa kutokana na ongezeko la joto linalosababishwa na shughuli za kibinadamu. Wanasiasa kadhaa na wanaharakati wameongeza shinikizo kubwa kwa Rais Recep Tayyip Erdogan kuchukua hatua kali ili kupunguza uzalishaji wa gesi chafu. Uturuki ni moja ya nchi chache ambazo hazikuidhinisha mkataba wa tabia ya nchi wa Paris mwaka 2015. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.